Irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Ya Rabbi ya Allah, naona mbele yangu ni kuzito, ni kubaya. Ya Rabbi ya Allah, irji'uni la'alli a'mala salihan fima tarak, unirudishe juu ya mgongo ya dunia ili niweze kufanya kukamilisha yale ambayo kwamba nimeacha. Fima taraktu. Hakusali mzuri, hakusaidia wazazi yake mzuri, hakuwalea watoto wake mzuri. Fima taraktu, yale ambayo kwamba nimepoteza juu ya mgongo wa dunia. Ya Rabbi ya Allah, unipema sana madakika, nitaenda kulirekebisha. Anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wakati anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anajibiwa namna gani na Allah subhanahu wa ta'ala? Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Huyu anasema tu ni mambo yake, kwa sababu imefika wakati Allah subhanahu wa ta'ala, malaika washazunguka ulimwengu mzima, wamekosa riziki yako, sasa ni kuondolewa juu ya mgongo wa dunia. Huna wakati hata kuomba namna gani. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Na nyuma yake Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea kizuizi mpaka siku ambayo kwamba atafufuliwa. Hii ni wakati unaenda kuondolewa juu ya mgongo wa dunia, unatolewa roho. Ikhwatul iman, utaona masaa uliyopoteza umuhimu wake wakati kama hiyo. Unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unamwambia hakuna kitu kama hiyo, masaa yako imeisha. Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya nyingine, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Wale ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia mali, hawakuweza kutoa mali hii katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuweza kumsaidia maskini. Ikhwatul iman, Mwenyezi Mungu anatuambia wa anfiqu, basi mutoe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum maut, kabla Allah subhanahu wa ta'ala haja kukujia wewe ajali yako ikafika, kabla hujafikiwa na mauti, toa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, saidia maskini. Ikhwatul iman, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Itafika wakati, ikhwatul iman, utamwomba huyu Allah subhanahu wa ta'ala aakhirishe wakati yake, fa asaddaqa wa akun min as-salihin, utoe sadaka na ukuwe miongoni wale ambao kwamba ni wazuri. Unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aakhirishe wakati ndogo usichukuliwe, lakini ikhwatul iman, itakuwa ni wakati yako imeisha juu ya mgongo ya dunia. Angalia mwandishi anatuambia innal waqtu wiya'ul a'mali linsani fi hayatihi, hii ni chombo, ni safina, wakati amepewa huyu mwanadamu katika maisha yake, afanya amali ndani yake. Panda safina kama hii, jahazi kama hii, panda ikhwatul iman, kwa sababu ni wakati ni yako, fanya amali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kuridhika naye. Wa hiya tariqatun fi sayri lilwusuli ila Allah ta'ala, na hii ni njia ukitumia wakati yako nzuri utakuwa ni mwenye kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, itakuelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati kama hii. Mwenyezi Mungu anatuambia faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Ukifanya jambo ndogo ambaye kwamba ni ya khairi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utapata majibu yake, utapata thawabu yake. Na ukifanya mambo madogo Allah subhanahu wa ta'ala, ikhwatul iman, mbele yake utaenda kupata, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'dhimu sharfi alwaqti wa ahmiyatuhu aqsama Allah ta'ala. Angalia kutuonesha umuhimu wa wakati, na Mwenyezi Mungu hawezi hapa na kitu chochote isipokuwa ndani yake kuna umuhimu. Angalia sura fupi kabisa maarufu, Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na wakati gani? Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Hii ni wakati alasiri, wakati ndogo kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anayapa na wakati kama hii, akijua kuna umuhimu ndani yake. Wakati hii mwanadamu anafanya nini? Innal insana lafi khusrin, huyu mwanadamu kwa hakika ako katika hasara, kwa sababu ni wakati kama yule ambaye kwamba anafanya biashara, biashara imevuma.
Watu ndio wametoka makazini, wanajaa katika soko, huwezi kuondoka kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Istighfar peke yake huwezi ukaleta pale ambaye kwamba huko ni wakati shughuli ndani yake ni mingi. Allah subhanahu wa ta'ala anatupea onyo, anatuambia hii wakati ni wakati mfupi, lakini ndani yake wanadamu yote wako na hasara, isipokuwa kina nani? Wale waliotumia wakati yao nzuri vizuri, wakatumia wakati yao. Illa alladhina amanu, wakaamini. Basi hii kuamini, ikhwatul iman, iko na kazi yake. Huwezi ukaamini ukakaa. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, kisha akafanya jambo jema, akafanya matendo mazuri itakaomsaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakulala, kumaanisha ametumia wakati yake mzuri. Alamalu saliha ndani yake ni wakati imepatikana. Unachukua dakika 5 unasoma Qur'an, dakika 30 unasoma Qur'an, dakika 10 unakuja kusalima aljamaa. Ikhwatul iman, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kitu kama hicho, sisi tuhifadhi masaa Allah subhanahu wa ta'ala ametupea. Ikhwatul iman, min ajli dhalika qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kutuhusia juu ya umuhimu ya masaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi yake, igtanim khamsan qabla alkhamsi, ewe mwanadamu tumia mambo matano vizuri kabla hujafikiwa na mambo matano. Faidikia mambo matano vizuri kabla hujafikiwa na mambo matano, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza ni shababaka kabla haramik, ujana Allah subhanahu wa ta'ala amekupea, tumia, ni wakati inaondoka. Angalia, juzi tulikuwa ni vijana barobaro miaka 20, lakini leo hii kuniuliza mimi zaidi ya miaka 40 nasuka, nimefika miaka 40, ni masiku inaondoka. Shababaka kabla haramika, hii ujana yako kabla haija kuondokea, kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Itafika wakati utaweza kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ni mzee, macho ishapotea, pipe huku chini imekuwa ni dhaifu, ni mpaka uwekwe vitu, mkojo zinatoka, huwezi kuwa na tahara, huwezi kuwa na usafi, hakuna ibada utakaofanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakufikia wakati kama uzee imeingia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia shababaka kabla haramika, ujana yako don't waste it, usitumie vibaya, itakuja kuisha. Usitumie ujana kwa njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hataki, kwa sababu inasumbua, inakuambia enda zini, unazini. Ukitaka kulala na wanawake zaidi ya 10 utaweza kwa siku, kwa sababu nguvu ziko. Ukitaka kuvunja duka utavunja, ukitaka kuua utaua, kwa sababu ni shabab, damu inakusumbua. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia shughulikia, faidikia ujana yako kabla hujafikiwa na uzee. Ikhwatul iman, wasihatika kabla saqamika, afya Allah subhanahu wa ta'ala amekupea, shughulikia, fanyia kazi kabla hujakujua na ugonjwa. Leo hii uko na pumzi, unapumua mzuri, hakuna yote ambaye kwamba anakudai, unakuja kuswali free. Ikhwatul iman, unatembea namna unataka, chakula unayokula hakuna mtu anakupimia, kwa sababu siha imejaa, afya uko naye. Shughulika, faidikia afya yako kabla hujafukiwa na maradhi. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikifika maradhi, ikhwatul iman, utakuwa ni mwenye kulala juu ya kitanda. Wangapi na wangapi tushaona miaka 5, miaka 10 amelala juu ya kitanda. Angalia katika internet, the sleeping queen wanasema ya Saudi Arabia, ikhwatul iman, amelala zaidi ya miaka 15. Anaitwa ni king yule ambaye kwamba amelala. Fungua katika mtandao utaona miaka 15, wako na mali, wako na kila kitu, lakini wamemshinda kumwekea ile uhai Allah subhanahu wa ta'ala. Anapumua na nini? Na mashini, anakulishwa na mashini. Madaktari wanamuita baba yake, wanamwambia Huyu kijana shekha hatuoni kitu chochote, wacha tutoe hizi vitu aondoke. Anasema wallahi sijakata tamaa na Allah subhanahu wa ta'ala, nitangojea Allah subhanahu wa ta'ala mpaka aondoke. Wale waliokuwa na pesa, ikhwatul iman, sihatika qabla saqamika, afya yako Allah subhanahu wa ta'ala amekutupea kutumia. Usikuwe ni mwenye kulagai wanadamu. Kazi yako ni siasa, kazi yako ni kugonganisha makabila, kazi yako ni kuharibu yani hewa ya dunia. Ikhwatul iman, Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kukuuliza wa ghinaka qabla faqrika, mali Mwenyezi Mungu amekupea toa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, saidia maskini kwa sababu ni wakati. Ikhwatul iman, mali ni kama mawingu, inakuja na inaondoka. Wangapi tumeona wako naye asubuhi, jioni ikifika hakuna. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tumia mali yako vizuri kabla hujafikiwa na hiyo maskini ambaye kwamba ndani yake hakuna kitu. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa faraghaka kabla shughuli, wakati ya faragha Allah subhanahu wa ta'ala amekupea, wakati unapumzika, wakati tunasema saa ni Disemba, wacha tuende Mombasa tukaogelee. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekupea ukasema wacha leo hii ni masaa mawili niko naye, niingie katika kijiji Ikhwatul Iman ni kule kule vitu zangu. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia wa faraghaka, wakati wa faragha, wakati ya ndogo Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia, amekupea, tumia, kwa sababu itafika wakati shughuli itakushika. Wa faraghaka kabla shughulika, kabla shughuli ya dunia haikukujaa, kabla ukuwe na kazi mingi usahau ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, fanyia kazi hiyo wakati kama hiyo, mrudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hayataka kabla mautik, na maisha ya ulimwengu Mwenyezi Mungu amekupea uko.